Mpenzi mtazamaji wa EFAC Fashion, karibu tena katika kipindi hiki. Leo tunaenda kujifunza kukata gauni ya solo, na leo tunaenda kukata nguo yetu hii hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu kumekuwa na maswali, wafuatiliaji mmekuwa mkiniuliza umeanza kukunjaje. Sasa nifuatilie kwenye nguo hii ili uone huu ukunjaji unavyokuwa umekaa. Kwa hiyo kama unavyoiona nguo hiyo kwenye picha hapo, ndivyo nguo hii tunaenda kuikata. Kwa hiyo nifuatilie hatua kwa hatua, baada ya hapo nafikiri utaelewa. Lakini kama bado utakuwa hujaelewa, endelea kuuliza. Namba ni hiyo inapita hapo chini. Kwa hiyo tutawasiliana. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe ili kila tunapo upload uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibuni sana. Hatua ya kwanza, unakunja kitenge chako mara mbili kama hivi. Kama hivi. Hivi vipimo vyetu tunachukua kipande cha mbele, kipande cha nyuma. Kwa hiyo hapa tumbo la mteja ni inchi 29. 29 hiyo tunaigawa mara 8. Tukigawa mara 8 tunapata ni 3 na kama na nusu hivi. Tuweke 3.5 kwa sababu tutapiga nyuzi pembeni huku na pembeni huku. Itakuwa tu sawa, itatosha. 3.5 hiyo tunakata kwenye hiki kipande cha mbele. 3.5 nyingine tunakata kwenye kipande cha nyuma. Tunachukua vipimo sasa. Hiyo 3.5 tunaipata hapa. Kisha tunachora kupata mduara wetu mzuri, tunaupatia hapa. Tunaupatia hapa mduara wetu. Baada ya hapa sasa tunatafuta urefu wa nguo nzima. Tunatoa zile half. Half ni 15. Tunazitoa hapa. Kisha tunatafuta urefu wa nguo nzima 41. Tukiongeza za kushonea huku nchi moja na huku, kwa hiyo tunakata hapa kwenye 43. Na huku pia tunatafuta urefu wa nguo nzima ambao ni 41, tunaongeza na nchi 2 hapa. Baada ya hapo sasa tunaanza kutafuta mzunguko wa chini wote 43 ni kama hivi. Baada ya hapo sasa tunaenda kuikata nguo yetu. Kipande cha mbele tayari tumeshakimaliza. Sasa tunaenda kukikata.
Niendelee kukukumbusha wewe ambaye unatufuatilia na bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapo upload.
Tayari tumekunja kipande cha pili kama kile cha kwanza ambavyo tulikikunja. Sasa tunaenda kutoa kopi ya hicho kipande cha pili. Kwa hiyo tunaweka tu kipande chetu kile cha kwanza juu ya nguo yetu hivi kama hivi. Alafu tunaenda kutoa kopi.
Niendelee kukukumbusha wewe ambaye unatufuatilia na bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapo upload.
Na muonekano wa nguo yetu itakuwa hivi. Huku tutapiga nyuzi mpaka chini na huku pia tutaweka nyuzi mpaka chini. Sasa tumemaliza kukata solo yetu. Tunaenda kukata afu kipande cha juu cha nguo yetu hii hapa. Tunaenda kukunja kipande cha mbele cha afu yetu. Sasa naenda kukikunja kama hivi. Hapa hivi upana kutoka hapa hadi hapa. Hapa ni kulingana na kifua cha mtu. Kwa hiyo unatakiwa upime hicho kifua cha mteja, uangalie kama kinatosha kipande hiki. Hapo ndipo itakuwa sehemu ya kukunjia. Na mimi hapa kipande changu kinatosha na ni kikubwa, kwa hiyo nimeamua nikikunjia hapa. Sasa tunaenda kuchukua vipimo vyetu, kipande cha mbele. Kipande cha mbele, afu yetu ya juu itakuwa ni afu yenye kola. Kwa hiyo kipande cha mbele naenda kukikata sasa. Bega la nguo hii ni 14. 14 unaigawa mara mbili ni 7. Ni hapa. Ongeze na nusu inchi tu ya kushonea. Kwa hiyo itakuwa hapa. Alafu baada ya hapo tunapima shingo. Shingo tuweke ni inchi 3 hapa. Kwa hapa tunashusha inchi 7.5, inchi 7.5. Na kipande chetu vipimo vyetu vinaanzia hapa.
Kwa shingo tunashusha inchi 5 hapa. Baada ya hapo sasa tunapima urefu. Urefu kutoka kwenye bega hadi afu inapoishia ni 15, ni hapa. Tunaongeza na inchi 1.5 inatosha kwa ajili ya kushonea, ni hapa. Kisha tunapima urefu kutoka juu ya bega mpaka chini ya manyonyo, ni hapa. Katikati ya manyonyo ni hapa. Baada ya hapo tunachukua sasa vipimo, tunachukua kifua, tunagawa mara 4. Kifua ambacho ni 33, ukigawa mara 4 unapata 8.5. 8.5 iko hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea, ni hapa. Tumbo ni inchi 27. Kigawa mara 4 unapata 6, kama na robo tatu hivi. Sasa tuweke tu inchi 7 hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Baada ya hapa tunatengeneza kwapa. Kwapa yetu inakuwa imekaa hivi. Baada ya hapa sasa tunanyoosha mstari kutoka hapa kwenye kwapa kuja tumboni.
Niendelee kukukumbusha wewe ambaye unatufuatilia na bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapo upload.
Baada ya kuikata hivi sasa tutaenda kutengeneza shingo yetu, ambayo hii shingo yetu kama mwanzoni nilivyokuambia itakuwa na kola. Tunaitengeneza kidogo hapa ili tupate mwelekeo, kisha unaifungua hivi. Ukishaifungua unatafuta kutoka kwenye bega kuja katikati ya kifua ni inchi 9. Hapa. Sasa ukishatengeneza kwenye inchi 9, ile kola yako inatakiwa isifike kwenye manyonyo, na kola yetu sisi itaishia hapa. Kwa hiyo utachora ile shingo yako, utaichora. Tumeichora, tunaiegemeza upande wa huku kwa sababu itakaa namna hii hapa. Baada ya kuchora hivi, sasa hapa ndio katikati. Na kutoka hapa katikati ya manyonyo na manyonyo, hapa ndipo tunapoweka datsi zetu. Hapa kwenye datsi zetu inchi 3.5 ni hapa. Inchi 3.5 ni hapa. Kwa hiyo kola yetu itakuja mpaka hapa kwenye datsi hapa kama hivi. Kwa hiyo taikata mpaka hapa. Kipande cha mbele tayari kimekamilika. Hapa tutaenda kuishona, kisha tutaweka kola yetu namna hii hapa. Baada ya hapa sasa tunaenda kukata kipande cha nyuma. Tunaenda kutoa kopi ya kipande cha nyuma, tunakikunja sasa mpaka hapa. Tofauti na kipande cha nyuma na cha mbele, kipande cha nyuma tunaenda kukikata kama shati, kama hivi ambavyo utaona nafanya hapa. Tunatoa kopi, hiki ni kipande cha nyuma, hiki tumeachia zipu hapa, alafu nguo yetu inaishia hapa na huku chini itaishia hapa. Sasa tunaenda kuikata kwanza hii kopi ya kipande cha nyuma.
Niendelee kukukumbusha wewe ambaye unatufuatilia na bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapo upload.
Sasa hapa tunaenda kutengeneza shingo ya shati, na shingo yetu hii hapa hapa tulipoishia kwenye inchi 3 ya shingo la mbele, hapo hapo ndo tunaishia. Lakini sasa shingo yetu hii ya nyuma tunaitengeneza shingo ya shati kama hivi. Huu ndio upana wa shingo yetu. Huu upana una inchi moja tu, inchi moja tu ni hapo. Sasa hapa unaichonga tu kidogo hivi, alafu tunaikata. Kwa hiyo shingo ya nyuma itakuwa namna hii hapa, kwa sababu ya kuweka ile kola. Baada ya hapa tunatengeneza, hapa ni sehemu ya zipu, tunaweka alama zetu hapa. Hii ni sehemu ya zipu. Baada ya hapo tunakiachanisha hiki kipande cha nyuma, kipande chetu cha mbele na kipande cha nyuma ndio Hapa kama unavyokiona, na kipande cha mbele ni hichi hapa kama unavyokiona hapa. Tutaenda tuikatie lining kisha tuishone. Utaona hatua kwa hatua jinsi tutakavyokuwa tukishona nguo yetu. Baada ya hapo sasa tunaenda kukata mikono ya nguo yetu. Kipande chetu ndio hiki cha mkono, na kikunja sasa mara mbili hivi. Na hiki cha pili, mkono wa pili tutautoa hapa, na wenyewe na ukunja mara mbili. Sasa inakuwa mikono miwili tayari. Yeah. Sasa naenda kuchukua vipimo kwenye mkono wetu. Urefu wa mkono inchi 14 hapa. Hizi tumeacha kwa ajili ya kugeuzia. Tunapima upana wa mkono ambao ni inchi 10. Inchi 10 hizi tunazigawa mara mbili. Ni hapa kwenye 10. Tunaongeza inchi 2 za kushonea hapa. Tunapima kutoka hapa, ili ni kwapa, tunachora hivi, tunaleta hapa. Huu mkono ni wa shati tu wa kawaida, kama mikono tu ya kawaida. Tayari tumemaliza. Sasa tunaenda kuukata mkono wetu. Ni mkono wetu ndio huu hapa, ni katikati center, tunawekea alama hapa. Basi baada ya hapa sasa tutaenda tuwekee lining, tutaushona na muonekano wake ukiufunua kama hivi, mkono wa shati huu. Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kama umependa video hii, bonyeza alama ya like. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe unapata video zetu kila tunapo upload. Asanteni sana, karibuni katika kipindi kingine.